Hiyo.
Hapo vipi?
Hapo
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Haya, tuendelee.
Kitu gani ambacho kimewavutia kama Vunja Bei na nyinyi mkasema mshiriki kwenye michuano ya Samia Cup 2026?
Okay. Kwanza mashindano ni makubwa, lakini pia Clown na Vunja Bei ni familia. Kwa hiyo walivyotualika kushiriki na sisi tukasema tutakuja kuchukua kombe. Kama mnatualika sisi kuja kushiriki, hatutakuja.
Kwa hiyo mmealikwa kwa ajili ya kuchukua ndoo.
Bas, jambo letu ni moja tu.
Lakini sio umeona kuna michezo mbalimbali ambayo inaweza kufanyia kwenye Samia Cup. Kwa namna timu ambavyo zinacheza ukikompare na kikosi ambacho kiko kwenye Vunja Bei, unahisi utatoboa?
Kuna timu zinacheza?
Hujaziona ambazo zimecheza?
Wale kwenye mashindano ya haya tunashiriki sisi.
Hujaona kuna Clouds pale ipo?
Afu kundi moja sasa Clouds.
Ya kocha wao ndo Tupamovic.
Tupamovic.
Tupo nao kundi moja.
Kocha la Ulaya ile.
Na basi siku ya mechi njoeni pale uwanjani. Wewe bwana na wewe bwana njoeni uwanjani pale. Mkiniona tukishinda goli chini ya 3. Wewe unataka nini?
Chochote. Wewe unataka unipe nini?
Unataka chochote kweli?
Sasa wewe unataka kwenda mbali. Wewe unataka kwenda mbali.
Unataka chochote, mimi nitakupatia jezi za timu unayotaka wewe. Nitakupatia jezi moja ya Vunja Bei Sport ambayo tumeizindua leo hapa. Ehe. Lakini pia nitakupatia na jezi unayotaka wewe.
Kwa nini jezi usianze leo?
Jezi unataka wewe? Sasa wewe umesema mpaka tucheze mpira. Sio na haraka jamani, mambo taratibu. Brother, unataka nini wewe?
Mimi kama nitapata zawadi yoyote ya kutoka Vunja Bei.
Okay, wewe huyu ana kitu huyu. Sisi tuna Vunja Bei Toto, tunauza nguo za watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka 18.
Naye mtoto pia.
Ehe, njoo Vunja Bei Toto. Nitakupa coupon.
Hayo tumezungumza.
Clouds tukimfunga goli ngapi nimesema?
Chini ya 3.
Nani amejibu huku? Una kitu wewe. Tukishinda chini ya goli 3, wewe unakuja Vunja Bei Toto pale. Mtoto yupo mkoani au yupo Dar es Salaam?
Yuko hapa.
Basi akiwa popote wewe, tunavunja bei branch mikoa yote. Tunauza nguo za watoto kwenye maduka yetu yote. Kwa hiyo wewe utakuja pale Sinza Makaburini, nitakupa coupon.
Kwa mara ya kwanza,
lakini hiyo coupon sidhani kama utapata kwa sababu yule anamfunga goli nyingi sana.
Okay. Kwa mara ya kwanza Vunja Bei anashiriki kwenye michuano ya Samia Cup 2026, lakini pia ndio timu pekee ambayo imefutulisha leo hii. Labda nini cha tofauti sana ambacho Vunja Bei amekiona mpaka ameamua kwa mara ya kwanza, hajaanza hata kucheza uwanjani, lakini amewafutulisha mpaka wachezaji wake kwa mara ya kwanza kabisa?
Okay. Kwanza sisi kama Vunja Bei Group of Company, sisi ni watu ambao tunapenda vitu tofauti. Na huwa tunapenda kufanya kitu watu wakione na watu waige au wafuate ambacho tumekifanya. Tulianza sisi mapinduzi kwenye jezi. Zamani jezi hizi za timu za Tanzania ukienda kununua bei kubwa sana itakuwa 15,000. Lakini sisi tulipokuja tukaanza kuuza jezi 40,000 mpaka 50 mpaka 70. Kwa hiyo unaona hapo ni mapinduzi makubwa sana. Lakini kwa kuuza hakuna kampuni ambayo ilikuwa ina branch nyingi za biashara ya nguo kama Vunja Bei. Sisi ndo tumeanza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunapenda kuthubutu kufanya vitu vipya na kuona matokeo chanya kwenye jamii.
Sheria zimewekwa kwamba timu ambayo itashiriki kwenye michuano ya Samia Cup basi kama ni company basi wachezaji wake wanatakiwa watokee kwenye company. Je, unatuthibitishia kwamba wachezaji wote ambao mnao Vunja Bei wanatokea kwenye kampuni ya Vunja Bei?
Walichokisema pale kwenye sheria ni kwamba lazima watu wawe ni wa Vunja Bei. Kama Vunja Bei ni Vunja Bei. Sisi watu ambao wachezaji wetu wote ni Vunja Bei. Nimesema nusu wachezaji ambao wapo hapa wametoka mikoani. Wametoka wawili Kigoma, wametoka Arusha, wametoka Mbeya.
Wapo kwenye matawi ya Vunja Bei.
Huko kote tuna branch zetu za Vunja Bei. Tuna Vunja Bei Farmers, lakini pia tuna Vunja Bei tunauza nguo.
Mpaka Pogba.
Pogba ni familia ya Vunja Bei. Yeah.
Ni familia.
Familia. Yaani hii wote kama wewe uko na timu yako, familia yako ingecheza tu. Si ndio? Au ungewakataa familia yako.
Kama wana kitu wanacheza.
Sasa Pogba ana kitu.
Ndio.
Pogba ana kitu. Pogba ni familia yetu sisi. Mimi ni meneja yake Pogba.
Okay, Vunja Bei ni maarufu sana kwa kuandaa jezi, kutengeneza jezi. Je, kwenye hii michuano anaweza kaa Vunja Bei ndio timu pekee ambayo ina jezi kali kuliko timu zingine zote?
Hilo siwezi kusema kama tuna jezi kali, lakini labda tutakuwa tuna jezi yenye maana.
Umeonyesha uzi kwanza, onyesha uzi.
Yaani jezi zenye maana. Ehe. Umeona hii jezi imekuwa designed na watu wetu wa Vunja Bei. Nimekwambia hii rangi ni nyeupe, ina nyeusi, lakini pia ina kijivu kwa mbali. Kwa hiyo hii nyeusi ni logo yetu sisi Vunja Bei. Sisi rangi yetu ya logo ni nyeusi na nyeupe.
Ambao unaona kwenye hii jezi. Lakini pia tuna hii mistari ya kijivu hii. Sasa inabidi wataalamu wa afya wanajua hizi ni mistari ya inaonyesha kwamba sisi ni wauzaji wa dawa au vifaa tiba. Ehe, kwa hiyo tuna Vunja Bei Pharmacy ambao tunauza vifaa vyote.